E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa na klabu hii siku ya leo, ambapo siku ya leo ni siku ya Alhamis tarehe 27 ya mwezi wa 7 2023, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutangaza kwamba wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya soka ya Turan PFK kutokea katika nchi ya Azerbaijan, ambapo tunashuhudia klabu hii ya soka ya Simba watacheza michezo miwili siku ya leo. Mchezo wa kwanza utachezwa majira ya saa 5 asubuhi kwa saa za nchini Tanzania, na mchezo wa pili Simba wataucheza saa 10 dhidi ya Turan PFK, ambapo ikumbukwe Turan PFK ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Azerbaijan, ambapo klabu hii nayo pia ipo katika nchi ya Uturuki wakiwa wameweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2023 2024. Kumbukwe Simba Sports Club katika siku za nyuma hapo wametoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dhira na kuweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo siku ya leo watakuwa tena dimbani wakicheza mchezo wao wa kwanza kwa kikosi cha kwanza kitapimwa dhidi ya Turan, na kikosi cha pili tena Simba roja kukiandaa kitapimwa majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaona Simba iliyoko chini Uturuki ni mechi juu ya mechi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Turan PFK, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi, kwa sababu ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza katika mchezo huu wa kirafiki wa Simba Sports Club dhidi ya Turan PFK. Kama kawaida mfumo wake ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, ambapo mfumo huu kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golie Ali Salim. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza fullback anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, Show Me The Way. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh. Namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza Fabrice Luamba Ngoma, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putini. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza Kibu Dennis. Nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Lakini kwa upande wa namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Willy Essomba Onana. Na katika eneo la mshambuliaji basi kikosi hiki atakwenda kuanza Jenerali Moses Phiri, ambapo tunamshuhudia Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine kwa sasa wanapewa nafasi ya kucheza na kocha Robertinho Oliveira. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba kuelekea katika mchezo huu ambapo Simba wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Turan PFK, mchezo ambao huu unaanza majira ya saa 5 asubuhi kwa saa za hapa nchini Tanzania. Nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu. Je, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazokufikia kwa uharaka. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.